أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. ثم يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. هل ينظرون إلا أن تأتي هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhana na kumtakia sala na salam kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah Mola wetu mtukufu anatuwafikisha nacho. Tunaendelea darsa letu katika Suratul A'rafi, na jana tulikamilisha darasa letu katika aya ya 51. Hivyo leo kwa taufiki ya Allah tutaondokea katika aya ya 52. Sheikh Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi anasema: almunasabatu, mahusiano ya darasa tulilokuwa tumelikamilisha na darasa ambalo leo tunalianza. Sheikh rahmatullahi alayhi anasema: lamma dhakara ta'ala hala al-kuffari al-ashqiyai, Alipotaja Mwenyezi Mungu hali ya makafiri wa korofi, wa khasaratahum, na khasara yao watakayoipata, alfadiha, iliyo mbaya, fil akhira, huko akhira. Dhakara huna, hapa Allah mtukufu ametaja annahu la hujjata li ahadin, annahu la hujjata li ahadin, hana hoja mmoja yoyote ya kuweza kujitetea. Faqad arsala Allahu rusula, kwani Mwenyezi Mungu amepeleka mitume. Wa anzala alkutuba, Mwenyezi Mungu ameteremsha vitabu. Lihidayatil bashariya, kwa madhumuni ya kuwapa hidaya wanadamu. Kwa hivyo mtu hatakuwa hana uwezo wa kujitetea mbele za Allah. Kwa nini hakumwabudu Allah? Atakuwa hana hoja ya kusema mimi sikuwa ninakutambua kwamba wewe ndio unayestahiki kuabudiwa. Mungu amepeleka mitume, Mwenyezi Mungu ameteremsha vitabu ili Allah anataka afahamikwe na ifahamikwe namna ya kuabudiwa yeye bila ya kushirikishwa. Thumma dhakara qisasa ba'dhi al-anbiya'i, baada ya hilo Mwenyezi Mungu akatutajia baadhi ya visa vya mitume. Fabadaa binuhi alayhi salam, akaanza kuelezea kisa cha Nabii Allahi Nuhu, Sheikhil Anbiyai, ambaye yeye ndiyo kiongozi wa manabii. Thumma aqabahu, kisha baada ya Nuhu alifuatiliza Allah bidhikri Hudi alayhi salam, kumtaja Nabii Allahi Hudi aliyompeleka kwa kabila la Adi. Vile vile wa mawqifa almushrikina, akataja Mwenyezi Mungu mauqifu ya washirikina min da'wati rusulil kiram, kutokana na da'wa za mitume watukufu. Hivyo Mwenyezi Mungu mtukufu anasema walaqad ji'nahum bikitabin, Allah anasema tumewapelekea kitabu. Walaqad ji'nahum, kwa hakika tumewapelekea wanadamu. Bikitabin, tumewapelekea kitabu. Fassalnahu, kitabu ambacho tulikipambanua na kukiweka wazi, ala ilmin, kutokana na ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu hicho tulichowapelekea hudan, ni muongozo uliotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa rahmatan, na kitabu hicho ndiyo sababu ya kupata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yote mawili haya liqaumi yu'minun, kwa wale watu tu watakaokuwa na imani, kukiamini hicho kitabu na kukifanyia kazi, basi kitabu hicho kwao kitakuwa hudan, kitabu hicho kwao kitakuwa rahma. Maneno haya kama kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna maelezo yametangulia katika sura nyinginezo. Kwa mfano katika Suratu Zukhrufi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea namna walivyokuwa makafiri wanatekeleza ibada zao za kishirikina. Wanapoulizwa na kuhojiwa, kwa nini nyinyi munaabudu haya masanamu?
Hoja yao ilikuwa inna wajadna abaana, katika hili tumewakuta baba zetu ala umma, wakiwa na msimamo wa kuabudu hawa. Wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi tunafuata athari zao. Kwa hivyo kama kuabudu masanamu, tuwe na hoja tusiwe nayo, lakini tuliwakuta baba zetu wanafanya hivi. Ndiyo Mwenyezi Mungu anateremsha maneno haya, wala qad ji'nahum, kwa hakika tumewaletea au tumewajilia, bikitabin, tumewajilia na kitabu. Ai wala qad ji'na ahla Makka, tumewajilia watu wa Makka, bikitabin, tumewajilia na kitabu au tumewaletea kitabu. Huwa alquranul azim, kitabu chenyewe ni Alquran. Fassalnahu, Qurani hiyo tumeipambanua, Qurani hiyo tumeiweka wazi, ala ilmin, kutokana na ilmu. Mwenyezi Mungu anasema aibayanna, tumebainisha maaniyahu, maana za Qurani, wa wadhahna, tukaweka wazi ahkamahu, hukumu za Qurani, ala ilmin, kutokana na ilmu, ala ilmin minna, kutokana na ilmu inayotoka mbele zetu, hata jaa, mpaka ikaja Qurani qayiman, hali ya kuwa imenyoka, Qurani ikawa iko safi, ghaira dhi iwajin, ikawa Qurani haina kasoro, Qurani haina mapungufu, Qurani ikawa haina aibu. Hiyo Qurani ameileta Mwenyezi Mungu hudan, hali ya kuwa ni uongofu, wa rahmatan, na hali ya kuwa ni rehma, liqaumi yu'minun, kwa watu wale walio na sifa ya imani. Ai hidayatan, anasema Mwenyezi Mungu tumeileta Qur'ani kuwa kama ni hidaya au kitabu chenye kuongoza au kuwa kama muongozo wa rahmatan, na Qur'ani kuwa ni rehma, wa saadatan, Qur'ani kuwa ndiyo mahala pa kupatikana heshima na ubwana, liman amana bihi, yule mwenye kuiamini Qur'ani na kuifanyia kazi. Hivyo heshima yetu imo ndani ya Qur'ani, utu wetu uko ndani ya Qur'ani, thamani yetu imo ndani ya Qur'ani, dini yetu imo ndani ya Qur'ani, heshima yetu imo ndani ya Qur'ani. Kama tunataka kuishi kama binadamu, kama watu wanaostahiki heshima, ni lazima kuifuata Qur'ani. Lianna fil Qur'ani rahmatan, kwa sababu ndani ya Qur'ani ndiyo mahala peke yake mtu akiishi nayo atapata rehma za Mwenyezi Mungu. Lakini Qur'ani hiyo hudan, ndiyo muongozo unaoweza kumtoa mtu huko ukampeleka katika twaa ya Mwenyezi Mungu, ni Qur'ani peke yake. Aya inaendelea, subhana anasema hal yandhuruna, hawa wanaokwenda kinyume na Qur'ani, hawa wanaoipinga Qur'ani hawana wanachokingoja illa taawilahu, isipokuwa wanachongoja ni tafsiri ya Qur'ani, yani tafsiri ya matendo. Kuikataa Qur'ani, wenye kuikataa Qur'ani Mungu huwapelekea adhabu. Sasa ile adhabu ndiyo taawilahu, Tafsiri ya Qur'ani inatafsiriwa kwa matendo kama yale. Watu wanaokataa kwenda na haki ya Mwenyezi Mungu, miongozo ya Mwenyezi Mungu, Mungu huwaletea adabu na adhabu, ikiwa ndiyo tafsiri ya kule kutokuifanyia kazi Qur'ani. Hal yandhuruna, ili neno hal kwa maana ya ma yandhuruna, hawana wanachokingoja ahlu Makka, watu wa Makka wenye kuikataa Qur'ani na kumkataa Mtume, illa aqibata ma uidu bihi, isipokuwa matokeo ya mwisho ya kile walichoahidiwa kwacho, minal adhabi, kutokana na adhabu, wanikali, na mateso. Qala Katada, Imamu Katada anasema taawilahu, ile tafsiri inayongojewa, aqibatahu, ni ule mwisho wa matokeo yatakavyokuja kutokea kwa wale waliokwenda kinyume na Qur'ani. Kwa hivyo watu wote wanaokwenda kinyume na Qur'ani, hao watu hawako salama, hawana wanachokingoja isipokuwa tafsiri ya Qur'ani, tafsiri wanayoingoja. Kwa maana wale wenye kwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu kupitia Qur'ani, wanachongoja ni adhabu. Kwa hivyo hilo ndiyo analolisema Mwenyezi Mungu. Kwa hakuna mtu atakayekuwa na uwezo wa kujitetea, hakuna mtu atakayekuwa na uwezo wa kujenga hoja. Kwa nini wewe ukuamini? Hawezi kusema mimi haikunifika da'wa yako, mimi sijui Uislamu nini, mimi sijui Qur'ani nini, mimi sijui mtume nini. Hakuna atakayeweza kusema hivyo, kwa sababu da'wa ya Mwenyezi Mungu ameipeleka kwa viumbe wote katika dunia. Tayib, Allah anasema yauma yaati ta'wiluhu, iyo siku ambayo itakuja tafsiri ya Qur'ani kwa vitendo. Huwa yaumul qiyama yaqulu alladhina nasuhu min qablu, watakuja kulalama, wapige kelele, wawe na majuto wale ambao katika maisha ya dunia walijifanya kuisahau Qur'ani kuwa ndiyo muongozo wao. Wale wote walioamua kuiweka kando Qur'ani, wakaamua kuishi wanavyotaka wao wenyewe katika hukumu zao, katika sheria zao, katika maamuzi yao, wakaamua kutafuta maamuzi yaliyokuwa nje ya Qur'ani. Ina maana Qur'ani wakaifanya hawaioni, wakaifanya hawaijui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma yaati, siku ambayo itakuja taawiluhu, tafsiri ya Qur'ani, huwa yaumul qiyama yaqulu alladhina nasuhu, watasema wale walioisahau Qur'ani kuishi nayo, min qablu, huko kabla duniani, qad jaat rusulu rabbina bilhaqi, kwa kweli walikuja mijumbe wa Mola wetu wakiambatana na haki na ukweli. Ayaqulu alladhina dhayau, watasema wale walioitupa, wataraku, wakaacha, alamala bihi, kuifanyia kazi Qur'ani, fi dunia, hapa duniani, watasema qad jaat rusulu rabbina bilhaqi, kwa hakika walitujilia wajumbe wa Mola wetu wakishikamana na haki. Aijaatna rusulu bil akhbari sadiqa, walitujilia mitume na habari za kweli.
Watahaqqaqa lana sidiquhum, na umehakikishika kwetu ukweli wao. Falam nu'min bihim, tukawa hatukuwaamini. Walam nattabi'uhum, na ikawa hatukuwafuata. Qala Tabari, Imamu Tabari anasema aqsama almasakinu hina halla bihim aliqab anna rusula Allahi, kwamba mitume wa Mungu kad ballaghatuhumur risala, wamewafikishia risala, wanasahati lahum, wakawa nasihi na kuwatakia kheri, wasaddaqatuhum hina la yanfa'uhum, lakini makafiri wanakuja kuwaamini mitume na kuiamini Qur'ani katika wakati ambao haina maana yoyote kuamini kwenyewe. Wala yunjihim, wala kuamini kwao siku ya Kiyama hakutawaokoa min sakhatillahi, kutokana na ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Kathratal qili wal qali, vyovyote itakavyokuwa, pawe pamesemwa mengi au amesema mengi, ni sawa sawa tu. Lakini siku hiyo tena, hata kama wanathibitisha Mtume Muhammad ni mtume wa kweli, lakini akhera si mahala pa kumwamini mtume, wala akhera si mahala pa kumwamini Mungu ukapata faida ya imani hiyo. Tayib, fahal lana min shufaa, wanatamani wapate mtu atakaye kuja kuwaombea kwa Allah. Fahal lana, je, tutampata sisi min shufaa, mtu ambaye atakuwa muombezi, fayashfa'u lana, ambao watakuja kutuombea, au nuraddu, au tunatamani turejeshwe katika dunia, fanaamal ghaira alladhi kunna naamal, tukirudi duniani hatutafanya upumbavu na ujinga ambao tuliufanya wakati tukiwa duniani hapo kabla. Ai hal lana alyawmu shafi'un, je, leo tunaye muombezi? Yukhlisuna min adhabin la min hadha aladhabi, atakayetuokoa na adhabu. Neno hili istifham fihi, ndani yake maana tamani, wana maana wanatamani wapate mtu atakayewaombea. Kama hawakumpata mtu atakayewaombea, wanatamani basi vile vile au nuraddu, au tunatamani turejeshwe katika dunia, fanaamala ghaira alladhi kunna naamal, tukirudi duniani tutakwenda kufanya siyo yale ambayo tulikuwa tunafanya. Katika Suratul An'am Mwenyezi Mungu mtukufu anasema maneno haya ya kutamani kurudi duniani na kwamba wakirudi duniani hawatafanya yale walioyafanya, ni kwa sababu sasa hivi wamezongeka. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, bal bada lahum ma kanu yukhfuna, bali kinachowafikisha kusema haya yamewadhihirikia madhambi na malipo ya yale makosa waliokuwa wakiyafanya kwa kuficha huko duniani min qablu. Lakini Allah anasema walau ruddu, kama wangelipewa nafasi ya kuja kurejea duniani ili wajirekebishe, laadu, wangelirudi tena, limanuhu anhu, wangelifanya yale yale waliyokatazwa. Wa innahum lakadhibun, wanachokisema hapa ni uongo mtupu. Mangapi Waislamu huwa yanatutokea katika nchi zetu? Labda hutokea maradhi, Labda wakati mwingine hutokea majanga, labda wakati mwingine hukapatikana ukame, watu wakakaa na kutafakari, wakakubali kwamba hapana, tumeteleza, turudi kwa Mola mtukufu, tulete istighfari, tulete kunuti, tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoshee majanga. Tutafanya hivyo misikiti yote, kwa swala zote, tutamuelekea Mola, tutalia kwa shida hizo. Watu wa kawaida, mamlaka, wafanyabiashara, wote tutamuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu akiamua kuleta hilo tunaloliomba, haimalizi wiki tusasahau yule tuliyomuomba, tunarudi kule kule katika maasi yaliyosababisha Mungu aghadhibike na kutuondoleshea neema yake ya mvua. Hii ndiyo sifa ya mwanadamu. Sijui hata kwa nini mwanadamu anashindwa kujikontrol. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema bal bada lahum, kinachowafikisha kulalamika na kutaka nafasi ya kurudi duniani ni kwa sababu wamedhihirikiwa makanu yukhfuna, na yale malipo ya maasi waliokuwa wakiyaficha min qablu, huko duniani. Lakini Allah anasema wala urudu, kama wangelipata nafasi ya kurejeshwa duniani, laadu limanuhu anhu, wangelirudi wakafanya yale yale waliokatazwa wasiyafanye. Wa innahum lakadhibun, hao wanasema uongo. Na hata mtu akipata maradhi akalazwa hospitali akauona umauti umekaribia, akija akapata nafuu kidogo pale, huwa anasema mimi tena Mungu akinijaalia nikitoka hospitali nikawa niko mtaani huko, nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu katika kutekeleza twaa za Mola wangu. Basi akiruhusiwa hospitali atajitahidi wiki ile, kila rakaa ataipata kwa jamaa. Wiki ijayo ataanza kupungua, ukitimia mwezi karudi katika mazingira yale yale aliyokuwa nayo hapo kabla. Sasa Waislamu wenzangu, wanadarsa wenzangu, tujitahidi kutekeleza amri za Allah, na amri zote za Allah zinapatikana katika kitabu hiki. Kama tutakishika, hatutakwenda kujuta siku ya Kiyama, hatutajuta wakati wa kutolewa roho, hatutajuta wakati tukilazwa katika mwanandani, hatutajuta katika uwanja wa hisabu. Maisha yetu yote Mwenyezi Mungu ameyajaza katika Qur'ani yake tukufu. Tunakwenda fahal lana min shufaa, wanasema makafiri baada ya kuiona hali ya siku ya Kiyama, tunaweza tukampata muombezi, fayashfa'u lana, ili yeye atuombee, au nuraddu, au tunaweza tukapata nafasi ya upendeleo ya kurejeshwa duniani, fanaamala, ili tukirudi duniani twende tukafanye amali ghaira alladhi kunna naamalu, sio yale matendo tuliyokuwa tukiyafanya. Maneno haya wanauliza, lakini wakiwa katika maana ya nini? Ya tamani. Ay hal lana min audatin ila dunya, tunatamani tungelipata nafasi ya kurudi duniani, linaamala salihan, ili tukafanye matendo mema, ghaira ma kunna naamaluhu, tutaacha yale tuliyokuwa tunayafanya, minal maasi wa kabihil a'mali, na matendo mabaya. Qala ta'ala raddan alaihim, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema kuwarudi hawa wanaolalamika, anasema kad khasiru anfusahum, kwa kweli hawa wamezitia hasara nafsi zao, wameingia katika hasara kubwa. Watu watakaoishi nje ya Qur'ani, watu watakaoishi nje ya mafunzo ya mtume wa Qur'ani, kad khasiru anfusahum. Na kadi ikiingia katika fi'lu madhi inapelekea jambo hilo kuthibitika kuwa ni la hakika. Kwa hakika wamekula hasara, wakazitia hasara anfusahum, nafsi zao, wadhalla anhum, na vitakuwa mbali na wao na kupotea na wao, makanu yaftarun, yale yote waliokuwa wakiazua yatakuwa mbali nao. Sijui ule utatu mtakatifu, uzushi huo utakuwa mbali nao. Sijui akina Manata, Suwaa na wengine, uzushi huo utakuwa mbali nao. Yale yote walioyazua watu siku ya Kiyama yatakuwa yako mbali nao, bali utakaobakia ni ukweli na haki ya yale mafunzo yaliyokuja kupitia Qur'ani na kiongozi wetu Bwana Mtume akatusomesha. Ay khasiru anfusahum, wamezitia khasara nafsi zao. Haithu ibta'u lkhasisa, pale walipoinunua dunia si kitu cha maana. Alfania, wakainunua dunia ambayo inamaliza. Mina dunia binnafisi, wakatoa vitu vya thamani. Albaqi, vyenye kusalia na kuendelea. Nini hicho? Minal akhira. Wao wakaamua kuichukua dunia, wakaona ndiyo mahala pa kustarehe, wakaona ndiyo mahala pa kuenjoy. Kwa hivyo wakaziacha hukumu za Mungu alizowaambia kwamba hapa ni shamba, na mtu shamba huwa hastarehe, anastarehe akishakurudi shamba kaja mjini na mavuno yake, ndio wakati wa kustarehe. Hapa sisi tulipo Waislamu ni shamba kwa maelezo ya Bwana Mtume, ad-dunya mazra'atul akhira. Hapa ndipo mahala pa kuswali, hapa ndiyo mahala pa kufunga, hapa ndiyo mahala pa kutoa sadaka, hapa ndiyo mahala pa mtu kuwa mkarimu, hapa ndiyo mahala pa kufanya yaliyo mema na kuyaacha mabaya, ili tutakaporejea huko akhera twende tukastarehe kwa mavuno tuliyoyavuna hapa shamba. Lakini hawa makafiri wenye kuiacha Qur'ani, wenye kumkataa Mtume, wameamua kuichukua dunia, wakaikumbatia dunia, wakaipa hadhi dunia. Na mtu anafika mahala anasema, kama sikustarehe duniani nikastarehe wapi? Nikastarehe baada ya kufa. Kwa hivyo Waislamu, siku ya Kiyama watu walioichagua dunia itakuwa ni hasara kwao, na vile walivyovizua vitawapotea, na kwamba yale yote walioyafanya yatakuwa yamebatilika. Ay khasiru anfusahum, wamezitia hasara nafsi zao. Haithu bta'u alkhasisa, wamenunua vitu duni ambavyo ni dunia. Alfania, dunia hii haina mwisho mrefu, dunia ina muda mfupi tu itaondoka. Thumma alfania mina dunia, wakainunua dunia binnafisi albaqi min alakhira, wabatala anhum, na yatakuwa yamebatilika kutokana na wao, makanu yazumunahu, yale yote waliokuwa wakiyadai, min shafaati lalihati wal asnami, kwamba waungu wao na masanamu yao yatakuja kuwaombea siku ya Kiyama. Siku hiyo yatakuwa yamepotea. Tayib. Thumma dhakara taala, kisha Mwenyezi Mungu anataja dalaila alqudrati, anataja dalili za uwezo wake, walwahadaniya, anataja na dalili za kwamba yeye hana mshirika. Anasemaje Allah? Inna rabbakumu, hakika ya Bwana wenu mlezi, hakika ya Bwana wenu msimamizi, hakika ya Bwana wenu mruzuku, Allahu ni Allah subhana. Inna rabbakumullahu, hakika ya Mola wenu ni Allah, alladhi, Allah ambaye khalaqa samawati wal arda, yeye ameumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika siku zinazokadiriwa kuwa ni siku sita. Kwa sababu wakati anaumba mbingu na ardhi, jua lilikuwa halipo, mwezi ulikuwa haujakuwepo, na kupitia jua na mwezi ndipo tunapopata siku, ndipo tunapopata wiki, ndipo tunapopata mwezi na mwaka. Kwa hivyo wakati anaumba mbingu na ardhi, jua na mwezi vilikuwa hakuna. Lakini alipozungumza fi sitati ayami, kwa ilmu yake Mwenyezi Mungu, muda aliyotumia kuumba mbingu na ardhi ni muda uliokamilika siku sita. Na kwa nini siku sita? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa jambo lolote kuliamrisha na likatokea wakati huo. Kwa nini ikawa mbingu na ardhi ikawa ni siku sita? Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kuwafahamisha waja wake, ametaka kutufahamisha sisi tuwe na sifa gani? Atathabuta fil umuri, katika mambo yetu tuwe na ithbati, tusiwe na haraka haraka. Ndiyo maana pamoja na kwamba Allah alikuwa na uwezo wa kuziumba mbingu na ardhi kama alivyosema, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, lakini hakutaka kutumia uwezo wake huo. Ameumba mbingu na ardhi kwa muda unaokadiriwa siku sita. Alikuwa anataka kutufundisha sisi atathabuta, tusiwe na haraka haraka. Mtume anasema alajalatu minashaitani, kukimbiliza mambo, kukimbiliza maamuzi, kuwa na papara katika jambo, elewa huo ni muongozo na ni tabia za sheitani. Hata kama umekerwa nyumbani, hata kama watu wanadai bora niwe huru, sikuhitaji, usiwe na haraka ya kutoa talaka na kuamua ndoa imalize. Wakati mwingine siku hiyo alikuomba dira tu, kwa kuwa umemwambia leo pesa ya dira sina, na yeye akachukia akasema hayo aliyoyasema. Kama utavumilia wiki, atakuja akwambie, mume wangu nisamehe sana, ilikuwa jazba tu, lakini nakupenda sana, Mungu atujalie mpaka tuzikane. Yule yule ambaye juzi alikwambia mume gani wewe. Wala usione ajabu hilo kwa mwanamke kukwambia wewe mume gani, wala usiwe na wasiwasi kwa kasema mume gani, ina maana kuna mume mwingine huko aliokuwa sawa sawa. Wala hilo lisikupelekee huko, hayo ni maneno yao tu, hayo ni maneno yao tu, usishughulike ukawa mbio mbio kutoa talaka, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa unajifunza kutoka kwa Ibilisi. Lakini Mtume anasema wataani min Allah, mambo kufanya vizuri, mambo kuyafanya kwa busara, Mambo kuyafanya kwa utulivu, mambo kuyafanya kwa upole. Huu ni mwongozo unaotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katufundisha hilo, inna rabbakumullahu, Mola wenu ni Allah, alladhi, ambaye khalaqa samawati wal arda, aliyeumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika muda ambao wa siku sita unakadiriwa hivyo. Ai inna maabudakum, hakika ya Bwana wenu anayestahiki kuabudiwa, wa khaliqakum, na muumba wenu aliyewaumba, alladhi taabudunahu, yule ambaye nyinyi munatakiwa kumwabudu, huwal munfaridu, yeye ni Bwana aliyepwekeka, biqudratil ijadi, kwa uwezo wa kuvifanya visivyokuwepo vikawepo. Khalaqa samawati wal ardha, ameumba mbingu na ardhi, fi miqdari sittati ayamin, katika muda unaokadiriwa kuwa ni siku sita, min ayami dunia, katika siku za dunia, sio za akhera. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi anasema, lau arada khalqaha, lau angelitaka Mungu kuziumba mbingu na ardhi, fi lahdhatin, katika mpweso mmoja angelifanya hivyo, walakinahu arada an yuallima alibada tathabuta, Mungu ametaka kuwafahamisha waja wawe na ithbati fil umuri, katika mambo yao wasiwe na haraka. Hizi siku sita katika Suratu Fussilat, Mwenyezi Mungu anasema qul a innakum, ebu waambie Muhammad hawa makafiri, a innakum, hivi nyinyi, latakfuruna billadhi, ndiyo mnakwenda kinyume na amri za yule Bwana ambaye khalaqal ardha, aliyeumba ardhi, fi yaumaini, aliyoiumba ardhi katika muda unaokadiriwa siku mbili. Watajaluna lahu andada, alafu munamjaalia Mungu huyo waungu wengine. Dhalika rabbul alamin, huyo aliyeumba ardhi ndiyo Bwana mlezi wa viumbe wote. Wajaala fiha rawasia, akajaalia katika ardhi kuweka majabali. Min fauqiha, juu ya hiyo ardhi. Wabaraka fiha, ndani ya hiyo ardhi akaweka kitu kinachoitwa baraka. Sijui kitu hichi kama kingalipo au Mwenyezi Mungu ashakichukua. Ndiyo maana zamani mtu akiwa na kishamba kama huu ukubwa wa msikiti, ukoo wake wote utakwenda kuvuna mpunga na kila mmoja ataambulia kutokana na shamba hiyo, kwa sababu ilikuwa ardhi ina baraka. Leo tunamwagilia mbolea za kupandia, mbolea za kukuzia, mbolea za wakati wa kufunga mimba, mbolea za wakati wa kukomaa. Bado utalima hapa na makunduchi na cheju, hupati chochote. Sijui kama hii baraka ambayo Allah aliiweka katika ardhi kwa maasi na machafu tuliyonayo, sijui ya Rabbi, yeye ndiyo anayejua kama ingalipo katika hiyo ardhi. Waqaddara fiha aqwataha, katika hiyo ardhi Mwenyezi Mungu alikadiria vyakula vyake. Hapa itamea mihogo, hapa itamea mbaazi tu, hapa itamea mikarafuu, hapa patamea kitu fulani. Sio kwamba kila kitu kinaota mahala popote, bali ni Mwenyezi Mungu Subhana. Hapa Zanzibar watalima zao hili na hilo zao ambalo lilikuwa likilimwa na watu wakafanikiwa, Sio kama kwamba halioti tena, lakini tujiulize kwa nini halina mafanikio. Waqaddara fiha aqwataha, haya yote haya fi arbaati ayamin, yakakamilika siku nne, zile mbili za mwanzo na mbili nyingine zikawa siku nne. Sawaan lisailin, ni sawasawa kwa anayeuliza iliumbwa umbwa vipi ardhi na mbingu. Basi masuala yalikuwa kama hivyo. Thumma stawa ila samai, kisha Allah akakusudia kuiumba mbingu. Wa hiya dukhanun, hali ya kuwa hiyo mbingu wakati huo ikiwa kama moshi. Faqala laha, akaiambia mbingu, walil ardhi itia tawan au karha, njooni mutekeleze amri zangu kwa twaa au kwa lazima. Aya ikaendelea mpaka Mungu akasema faqadahunna sab'a samawatin, Mungu akazihukumia mbingu nazo kuwa mbingu saba, fi yaumaini, katika siku mbili, na zile siku nne ndio unapata hizo siku sita. Maelezo haya amezichambua katika Suratu Fussilat. Hapa Mwenyezi Mungu Subhana ameleta kwa ujumla. Inna rabbakum, Mola wenu mlezi, Mola wenu anayestahiki kuabudiwa, Allahu alladhi, ni Allah ambaye khalaqa samawati wal arda, aliyeumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika muda unaokadiriwa kuwa ni siku sita. Thumma stawa ala al-arshi, kisha Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala, thumma stawa ala al-arshi. Wanawazuoni waliopita wakiwamo maswahaba, tafsiri yake maneno haya walikuwa wanasema Allahu a'lamu bimuradihi. Thumma stawa ala al-arshi, Allahu a'lamu bimuradihi, Mwenyezi Mungu ndio anayejua nini maana ya istiwa ya Mwenyezi Mungu katika arshi yake. Wanawazuoni baadaye wamekuja, wengine wamesema utafsiri hivyo hivyo, al-istiwa'u inajulikana, lakini kuuliza kaifia hilo ni haram. Wengine wanasema hapa kuna taawil, sio istiwa kama anavyokaa mtu wa kawaida katika kiti. Wao wanasema kwa maana istaula, Mwenyezi Mungu ametawalia katika arshi yake. Na yamekuja maneno wanasema wa kullu nasin, nasi yoyote ya aya au hadithi au hamatashbiha inayomtuhumisha mtu, kama itatafsiriwa vile ilivyokuja kiuwazi, itamtuhumisha mtu kwamba Mungu ana mfanano na viumbe. Faawilhu, iyo nasi acha kuipa tafsiri yake ile ya waziwazi, ipe taawili. Kwa mfano, yadullahi fauqa aidihim, wenye taawili hawasemi mkono wa Mungu, bali wanasema nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baraka zake Allah ameziweka katika mikono yao. Sasa aya kama hizo ziko nyingi. Huu wakati sio wakati wa kuzungumza hili, tunapita kama walivyopita baadhi ya masahaba. Allahu a'lamu bimuradihi, Mungu ndiyo anayejua amekusudia nini katika kusema istawa ala al-arshi, ay istiwaan yaliqu bijalalihi min ghairi tashbihin wala tamthilin wala ta'tilin wala tahrifin, kama huwa madhhabu salafi, kama ilivyo kwa madhehebu ya salafu saleh. Wa kama qala al-Imamu Malik rahimahullah, al-istiwa'u ma'lumun, neno istiwa linajulikana tafsiri yake, Walkaifu majhulun, lakini istiwau ya Mwenyezi Mungu ikoje? Hili halijulikani. Walimanu bihi wajibun, na kuamini istiwa ya Mwenyezi Mungu ni wajib. Wasualu anhu, lakini kuuliza hii istiwa yenyewe ya Mungu ikoje, bid'atun, hiyo itakuwa ni bid'a. Yughshi laila nahara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku huwa anaufunika mchana. Yughshi laila nahara, kwa maana kwamba hapa anauzungumza usiku ndio anaoufunika kwa kupitia mchana, kwa maana ukija mchana usiku huwa hauonekani, na unapokuja usiku mchana huwa hauonekani. Haya yote yanatokana na uwezo wake Allah Subhana. Yughshi laila nahar yatlubuhu hathitha, yani usiku unautafuta mchana na mchana unautafuta usiku, tena kwa mwendo wa kasi. Yughti laila, Allah anaufunika usiku ala nahar, juu ya mchana. Fayadhhabu bidhauihi, kwa hivyo ule usiku huwa unaondoka kwa muangaza wa mchana. Wayatulubuhu, alafu unaukimbilia na kuutafuta sarian, haraka haraka, hata yudirikahu, mpaka unakuja kuudiriki, inakuja tena usiku, mchana unakuwa umeondoka. Haya anayafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayafanya hayo Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, anayafanya subhana kwa uwezo wake, na hizo zikiwa ni katika dalili za uwezo wake. Washamsa walqamara, na jua na mwezi, wanujum, na nyota, musakharatum biamri, hivi vyote Allah Subhanahu wa Ta'ala amevidhalilisha vitutumikie sisi, iwe tunavifaidika navyo. Washamsa walqamara wanujuma musakharatin biamrihi, vote hivyo vimesakhirishwa kwa ajili ya kumtumikia mwanadamu. Ai aljamia, vyote hivyo tahata qaharihi, viko chini ya uwezo wake Allah, wa mashiatihi, na matakwa ya Allah, wa taskhirihi, na taskhiri ya Allah, havitoki katika mamlaka yake hivyo, pamoja na ukubwa wake. Ala, Allah anasema zindukeni, kuweni na tanabahi. Lahul khalqu, uumbaji ni wake Allah, wal amru, na amri na maendesho ya kila kitu yako katika mamlaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lahul khalqu wal amru, uumbaji ni wa Mwenyezi Mungu na amri zote ziko katika mamlaka ya Mungu. Wewe kama kuna mtu ana maguvu, kama kuna mtu ana dhulma, kama kuna mtu anakunyanyasa na wewe huwezi kupambana naye, nenda kwa anayeendesha mambo, kimbilia kwa anayesimamia mambo, mwenye mamlaka ya kila kitu. Mwambie Mwenyezi Mungu, mimi sina uwezo wa kupambana na huyu, lakini wewe Allah una uwezo wa kupambana na huyu, naomba nichukulie haki yangu kwake. Namna gani utafanya mpaka haki yangu mimi niipate? Mimi sikufundishi, lakini ninaamini wewe una uwezo wa kuniletea haki yangu iliyoko mikononi mwake. Tunafahamiana eh? Tayib, washamsa walqamara wanujuma musakharatin biamri ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu. Kheri na neema za Mwenyezi Mungu zimekuwa nyingi na kutukuka. Rabbul alamin, Bwana yeye ndiyo mlezi wa viumbe wote.
Ay ta'adhama wa tamajjada al-khaliqul mubdi'u, mvumbuzi, Rabbul alamin, yeye ndiyo Bwana wa viumbe wote. Katika suratu Yasin anasema wa ayatul lahum, alama nyingine ya waziwazi kuwa Allah mtukufu yupo na yupo, hana mshirika na hana mwanzo wa kuwepo kwake. Allailu ni usiku, naslakhu minhu nahar, kutokana na huo usiku, naslakhu minhu nahar fa idha hum mudhlimun, ukitahamaki watu wameingia gizani, mchana umeshaondoka. Washamsu tajiri, jua linatembea, limustaqarrin laha, linakwenda au linapita katika kituo chake kilichowekewa. Dhalika taqdirul azizil alim. Walqamara qaddarnahu manazila, na mwezi nao tumeukadiria vituo vyake. Kama ni siku 29 una vituo vyake. Qaddarnahu manazila. Walqamara qaddarnahu manazila kalurjuni alqadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar, jua haliingii katika wakati wa usiku, wala lailu sabiqu nahar, wala usiku hautangulii ukafosi wakati wa mchana. Wa kullun fi falakin, kila kimoja kinapita katika sayari yake, ulimwengu unakwenda. Haya yote yanasimamiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ingelikuwa ni mwanadamu atuulize, mnataka nikufanyie nini tena? Likizungumzwa jua, yamezungumzwa maisha yako. Bila ya jua hakuna nafaka inayoweza kukua. Bila ya jua hakuna mwanadamu anayeweza kukua. Kwa maana jua mionzi yake ndiyo maisha ya mwanadamu. Jua mionzi yake ndiyo mionzi ya kufanya vyakula vikue. Na kama unabisha, otesha mche wako alafu uweke chini ya nyumba, umwagie maji utakavyotaka, lakini huo mmea maadamu haupigwi na miangaza ya jua utakuwa wa njano tu. Sawa? Tayib. Lahul khalqu wal amru, tabarakallahu, zimezidi kheri zake Allah, au ametukuka Allah Rabbul alamin. Baada ya maelezo hayo, subhanahu wa ta'ala anasema ud'u rabbakum, muombeni Mola wenu. Ud'u rabbakum, muombeni Mola wenu katika shida, katika matatizo, katika haja mbalimbali, muombeni tadarruan, katika hali ya kunyenyekea. Tadarruan, muombeni Mwenyezi Mungu katika hali ya unyenyekevu. Ndio wa khifyata, Ay ud'u Allaha tadhallulan, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kujidhalilisha kwake. Wasirran, na muombeni Mwenyezi Mungu kwa siri. Ay bi khushu'in wa khudu'in, innahu, kwani yeye Allah la yuhibbul mu'tadin, hawapendi wale wanaopindukia mipaka katika kumuomba. Ay la yuhibbul mu'tadina fi duai bitashadduqi, kwa kupasua midomo, wa raf'i sauti, na kupiga makelele. Mungu hapendi. Muombeni tadarruan wa khifa au wa khifya, kwa siri muombe Mola wako. Wa fil hadithi, katika hadithi ya Mtume anasema innakum la tad'una asamma, musimuombe Mungu mukapiga makelele. Hamumuombi Mungu mwenye sifa ya uziwi, wala hamumuombi Mwenyezi Mungu aliyo yuko mbali na nyinyi. Mola wenu yuko karibu na nyinyi, muombeni anachotaka aone unyenyekevu wenu. Tunakwenda pamoja eh?
Imekuja katika aya nyingine, wadhkuru rabbaka fi nafsika, mtaje sana Mola wako ndani ya nafsi yako, tadharruan wa khifatan wa duna aljahari, na bila ya kupiga makelele, minal qawli, katika maneno. Fanya hivyo bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni. Wala takum minal ghafilin, usije ukawa miongoni mwa watu walioghafilika. Anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu, wakati wote zungumza na Mola wako. Asubuhi zungumza naye, jioni zungumza naye, na usizungumze naye kwa zile tu dhikiri zinazoletwa katika jumuiya hapa msikitini. Kawe mwenyewe upate nafasi ya kuzungumza na Mola wako. Shafahamu eh? Lazima upate nafasi ya kuzungumza na Mola wako. Kwa hivyo Allah anatuelekeza njia za kupata mafanikio katika maombi yetu. Ud'u rabbakum tadarrua, muombeni Mola wenu katika hali ya unyenyekevu, wa khifya, na mumuombe Mwenyezi Mungu kwa sauti ya chini. Innahu la yuhibbul mu'tadin, Mungu hawapendi wale wenye kupindukia masauti wakapiga makelele kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, Mungu ameleta mitume, Mungu ameteremsha Qur'ani. Vitu viwili hivi amekusudia Mwenyezi Mungu kuitengeneza dunia. Kuwaleta mitume Mwenyezi Mungu amekusudia kuifanya dunia iwe mahala pa amani. Kuvileta vitabu Mwenyezi Mungu amekusudia kila mtu apate haki yake. Nje ya Qur'ani haiwezi kupatikana haki. Leo unaiona dunia imejinamia. Wafalestina wamekuwa kama hawana haki ya kuishi katika dunia, wanapigwa makombora, wao wanatumia bakora na jiwe. Lakini dunia, yule anayeitwa mbabe wa dunia, badala ya kutumia ubabe wake kuzuia dhulma, yeye ule ubabe wake ndio anatumia kuwakandamiza wengine. Na hakuna anayeweza kusema katika dunia hii kwamba tunalani. Hatuwezi kusema kwa sababu unaogopa ukisema hivyo, kiongozi wa nchi gani aliyesema analani Israeli inawaua wa Palestina? Unaogopa utanyimwa misaada, unaogopa kwamba wewe utakuwa umemchokoza bwana mkubwa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu watu wameiacha Qur'ani. Lau wangeliishi katika Qur'ani, lau wangeliishi katika mafunzo ya Bwana Mtume, basi kila mwenye haki angelistahiki kupata haki yake, angelistahiki kupata haki yake. Lakini kwa kuwa Qur'ani imepewa likizo bila ya malipo, imeonekana kwa wakati wa sasa haina nafasi katika maisha ya dunia, na dunia yenyewe nayo imekuwa si nafasi tena ya kuishi hao watu wa dunia, kama kwamba tunasogeza siku tu ifike hicho kiyama. Lakini kwa kweli hata hii dunia yenyewe si nafasi tena ya kuishi mwanadamu. Kwa hivyo Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anatuelekeza kupitia katika Qur'ani, wala tufsidu fil ardi, msifanye fisadi mkiiacha Qur'ani, mkiacha mafunzo waliokuja nayo mitume, ndiyo mnafanya fisadi hivyo, ndiyo mtakuwa mnaharibu hivyo. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, ay la tufsidu fil ardi bishirki, msifanye fisadi katika ardhi kwa ushirikina, wal maasi, na kwa kufanya maasi, baada an aslahaha Allah, baada ya kuwa Mungu ameshaitengeneza dunia. Ameitengeneza vipi? Bibiithatil mursalina, kwa kuwapeleka mitume, wa inzalil kutubi, na kwa kuteremsha vitabu.
Hapo ndiyo Mwenyezi Mungu kaitengeneza dunia. Sasa kama watu vitabu wataviona havina maana, mitume mafunzo yao yakionekana hayana maana, hao watu ni mafisadi, tena mafisadi, tena mafisadi. Taib, anasema Mwenyezi Mungu, waduuhu, muombeni Mola wenu, shida zenu zote, matatizo yenu yote yaelekezeni kwake. Khaufan, muombeni mukiwa mna hofu, au muabuduni mukiwa hali ya kuwa mnaogopa adhabu zake, wa tamaan, na wakati huo huo mukiwa na tamaa ya kupata radhi zake. Yani muwe baina ya damin wa farthi, Muwe katikati hapo, usijiaminishe moja kwa moja kwamba ushafanikiwa, lakini usikate tamaa kwamba wewe hufanikiwi. Mwenyezi Mungu anatuambia waduuhu khaufan wa tamaa, ay khaufan min adhabihi, muabuduni Mola kwa kuogopea adhabu zake, wa tamaan fi rahmatihi, na mkiwa mnatia tamaa ya rehma zake. Inna rahmatallahi, hakika au lianna rahmatallahi, kwa ajili rehma za Allah, karibu minal muhsinin, rehma za Allah ziko karibu na wale wote wenye kufanya mambo mema, watu wote wenye kushikamana na amri zake wakayaepuka makatazo yake, rehma zake Allah ziko karibu naye. Ay rahmatuhu ta'ala qaribatun minal mutiina, ziko karibu na wale wenye kutii, alladhina yamtathiluna awamirahu, ambao wanafuata amri zake, wayaturukuna zawajirahu, na wanaacha makamio yake. Katika jumla ya fadhila zake Allah mtukufu anasema wa huwa alladhi yursilu riyaha, yeye Allah ndiyo anayepeleka mipepo. Yursilu riyaha, anapeleka mipepo. Yeye anaipeleka mipepo bushra, hali ya kuwa inaleta bishara. Bishara ya nini? Baina yadai rahmatihi, baada ya upepo usoni kwake itakuja rehma ya Mwenyezi Mungu ambayo ni mvua. Baina yadai rahmati ay yursilu riyaha mubshiratan au mubashiratan, inakuja kutoa habari njema mipepo hiyo, bilmatari, kwamba mvua inakuja. Hata idha aqallat sahaba, upepo huo mpaka unapokuwa umebeba mawingu, thiqala, yaliyo mazito kwa maji iliyoyabeba, sukunahu, hayo maji hayo huwa tunayamimina libaladi mayitin, katika mji ambao ulikuwa umekufa. Manake ardhi imepasuka pasuka, majani yamekauka, ardhi imekufa, tunakwenda kumimina maji katika mji huo. Aisukuna sahaba ila ardhi mayitatin, katika ardhi iliyokufa. Ay hata mujdibatin, ardhi iliyokame, la nabata fiha, hakuna chochote. Fa anzalna bihi almaa, tukateremsha katika ardhi hiyo maji. Fa akhrajna bihi, tukaotesha kutokana na maji hayo, min kulli thamarati, aina zote za matunda inayahitaji maji hayo. Ay anzalna fi dhalika albaladi almayiti almaa fa akhrajna bidhalika almai min kulli anwa'i thimar. Kadhalika anasema Allah, kama tulivyoweza kuihoisha ardhi iliyokufa tukaifanya iwe na neema tena, ikaotesha mimea upya, nukhrijul mauta, ndivyo tutakavyowafufua waliokufa. Laallahum, tumeleta mfano huu ili wanadamu tadhakkaruna, waweze kukumbuka na kuwaidhika wale wanaokanusha suala zima la kufufuliwa. Mwenyezi Mungu anasema kupitia mfano huu anataka wakumbuke Anataka wawaidhike. Na aya yetu ya mwisho, walbaladu tayyibu, na mji ukiwa mzuri, mji ukiwa na neema, yani mji ukiwa na baraka mzuri, ya kharuju nabatuhu, huwa inaota mimea katika mji huo, biidhni rabbihi, kwa idhini ya Mola wake. Yani hapa kama ni mtu muumini, katika kinywa cha muumini huyo yatatoka maneno mazuri, katika mikono ya muumini hiyo itashika mambo mazuri, katika miguu ya muumini huyo itakwenda mahala pazuri, masikio ya muumini huyo yatasikiliza maneno mazuri, tumbo la muumini huyo litakula chakula kizuri. Ndiyo Mungu anatuambia walbaladu tayyibu, mji ukiwa mzuri, yakhruju nabatuhu, huota mimea yake, biidhni rabbihi, kwa idhini ya Mola wake. Walladhi khabutha, na ule mji ulio mbaya, kwa maana ya kafiri, la yakhruju, hapatoki kutoka katika ardhi hiyo, illa nakida, isipokuwa hata ukiwa mche unatoka umenyongea. Kwa maana mtu mbaya usitarajie kutoka neno zuri, usitarajie kufanywa mambo mazuri kutoka kwake. Walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Allah anasema kadhalika, kama hivi nusarrifu alayati, tunaziweka wazi aya, liqaumi yashkurun, kwa watu ambao wenye kushukuru. Walbaladu tayyibu, mji ulio mzuri, yakhruju nabatuhu biidhni rabbihi, ail ardhul karima aturba, ardhi iliyo nzuri mchanga wake, yakhruju nabatu fiha wafiyan, hali ya kuwa yenye kukamilisha, hasanan, tena mazuri kabisa, ghazira naf'i, yana faida mengi, bimashiati llahi, kwa kutaka Mungu, wa taisirihi, na taisiri ya Mungu. Wa hadha mathalun lilmu'mini, huu ndio mfano wa mu'min, yasma'u lmauidhata, anasikiliza mawaidha kama hivi tulivyokusanyika, fayantafiu biha, alafu ananufaika. Yani sisi waumini ni sawa sawa na hiyo ardhi iliyo nzuri. Baada ya kusikiliza mawaidha haya, kinachotarajiwa kutoka kwetu ni kupatikana matendo mazuri. Tumefahamiana eh? Kupatikana matendo mazuri ndiyo mfano huo.